Baadhi yetu sana katika Waislamu tunadhani kwamba maradhi sugu yapo na tunadhani kwamba maradhi sugu kweli hayatibiki. Ni jambo ambalo limekaa sana kwenye fikira zetu. Inawezekana na baadhi ya wasiokuwa Waislamu vile vile ili jambo wanalichukulia na umuhimu na wanakubali kwamba kuna kitu kinachoitwa maradhi sugu. Maradhi sugu sio kauli za Kiislamu awalan. Pili, kuamini uwepo wa maradhi sugu si katika imani ya Kiislamu. Wewe unayenisikiliza hapa, ukiamini kitu kinachoitwa maradhi sugu unapingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiamini kitu kinachoitwa maradhi sugu unapingana na Allah. Tunafahamu kwamba huwa alladhi khalaqa daa khalaqa dawa, Allah aliyeteremsha maradhi kateremsha na tiba zake. Kwa hiyo hakuna ugonjwa katika dunia hii ambao utakaomuumiza mwanadamu isipokuwa ugonjwa ule una tiba yake. Na Mtume anasema Allah hakuacha maradhi bila ya tiba yake. Yaani kila ugonjwa ambao upo katika dunia hii, ugonjwa ule una tiba yake. Tatizo, kuna imani zinazoingiliana. Baada ya sisi kuacha mafunzo ya Mtume, tukaacha kauli za Allah, tukaenda na wanasayansi. Ndio maana mambo mengi yamekwenda kombo, mpaka inafika hatua tunaamini kitu kinachoitwa maradhi sugu. Unaposema kuna kitu kinachoitwa maradhi sugu, maana yake Allah katudanganya. Unaposema kuna kitu kinachoitwa maradhi sugu, maana yake Mtume katudanganya. Ni jambo ambalo haliwezekani kwa Allah kuwadanganya viumbe vyake. Pia vile vile ni jambo ambalo haliwezekani kwa Mtume kusema uongo, kwa sababu yeye katika miongoni mwa sifa zake ni asadiqul amin, mkweli muaminifu, na halikuwa azungumzi uongo Rasulillah. Inakuwaje kuna kitu kinachoitwa maradhi sugu? Yanakuja maradhi sugu ni pale ambapo